Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbushe tu ya kwamba unaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba nambari 1 katika floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Habari kubwa ambayo nimekuandalia wakati huu, acha nikusogezee historia na taarifa za kuhusu timu tatu ambazo mojawapo lazima ikutane na Yanga Afrika katika hatua ya robo fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga inatarajiwa kukutana na timu hizi baada ya kufuzu hatua ya robo fainali. Huenda unajua, lakini wacha nikujuze kwanza. Mara baada ya Yanga kufanikiwa kuongoza kundi D la kombe la shirikisho Afrika, sasa anatarajiwa kukutana na wale walioshika nafasi ya pili katika makundi kwenye hatua ya robo fainali. Isipokuwa Yanga hawawezi kukutana na aliyeshika nafasi ya pili kwenye kundi ambalo ametoka yeye, kwa maana hawezi kukutana na US Monastir waliotoka wote kwenye kundi D. Timu ambazo watakutana nazo Yanga ambao wamemaliza kwenye nafasi ya pili kwenye makundi mengine ni pamoja na USM Alger kutoka Algeria, lakini pia timu ya Rivers United kutoka pale Nigeria. Bila kusahau pia Yanga kuna uwezekano wa kukutana na Pyramids kutoka Egypt. Hizo ndizo timu tatu ambazo Yanga Afrika lazima kutane na timu mojawapo kwenye timu hizo tatu ambazo nimekutajia. Kabla sijaendelea, wacha niwaulize wananchi, mnamtaka nani mwenye afadhali hapo? Haya, moja kwa moja sasa nikusogezee pia historia za hizi timu ambazo Yanga Afrika lazima wakutane nazo, halafu utaniambia je, nani ambaye Yanga Afrika wanamtaka zaidi. Lakini kabla sijakwenda kugusa historia ya hizi timu, wacha nikwambie tu kwamba wote hawa wana kisasi na Yanga Afrika. Nikukumbushe matokeo ya jumla yaliyopita dhidi ya hizi timu ambapo Yanga walikutana nazo katika hatua tofauti tofauti. Mwaka 2018 Yanga walitolewa na USM Alger kwa jumla mabao 5-2, lakini mwaka 2019 Pyramids waliwatoa Yanga Afrika kwa jumla mabao 5-1. Mwaka 2021 Rivers United waliwatoa Yanga Afrika kwa jumla mabao 2-0. Kwa lugha nyepesi unaweza kusema ya kwamba hizi timu zote ni kisasi juu ya kisasi na Yanga Afrika. USM Alger ni moja ya vigogo kutoka nchini Algeria ambao wameanzishwa mnamo mwaka 1937, miaka 85 iliyopita. Inaposema ni vigogo, inatokana na kushiriki nafasi ya tatu kwa timu ambazo zimebeba ubingwa mara nyingi wa Algeria wakiwa wamebeba mara 8. Wapo nyuma ya vinara JS Kabylie waliobeba mara 14 wakiwa vinara katika ligi hiyo, huku CR Belouizdad wakishiriki nafasi ya pili wakiwa wamebeba mara 9. Lakini huenda haujui uwanja ambao unaotumiwa na USM Alger. Wanatumia uwanja wao wenye kufahamika kwa jina la Omar Ahmad Stadium wenye uwezo wa kuchukua mashabiki 17,500. Kwenye mafanikio ya michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho Afrika, USM Alger wamefanikiwa kufika fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mnamo mwaka 2015. Katika fainali ya msimu huo, USM Alger walifungwa na tpmazembe kutoka DRC Congo kwa jumla ya mabao 4-1, ambapo Mbwana Samatta alifanikiwa kuwa mfungaji bora katika huo msimu akimaliza na mabao 7. USM Alger hawajawahi kubeba ubingwa wowote kwenye ligi ya mabingwa Afrika wala kombe la shirikisho Afrika. Kwenye ligi kuu msimu huu kwa sasa inakamata nafasi ya 6 wakiwa na pointi 29, wakicheza michezo 17, wakishinda michezo 8 na kutoa sare michezo 5 na kupoteza michezo 4. Kwenye kombe la shirikisho msimu huu alikuwa kundi A ambapo alikuwa na Marumo Gallants, FC Lupopo na Al Kadal, ambapo Wamemaliza nafasi ya pili kama nilivyokwisha kuambia hapo awali. Na kwenye kundi lake A mambo yake ilikuwa hivi: katika michezo 6 wameshinda michezo mitatu, sare 2 na kupoteza mchezo mmoja, ikiwa na pointi 11. Kinara wa kundi alikuwa ni Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini mwenye alama 12. USM Alger kutokana na kumaliza katika nafasi ya pili anatarajiwa kukutana na upinzani wake katika robo fainali ya shirikisho kutokana na wale ambao wamemaliza vinara katika makundi yao. Yanga ni mmoja wapo, na kama atapangwa na Yanga basi anatakiwa kuwa makini kutokana na ubora wa Yanga ya sasa. Vipi wananchi, mnamtaka huyu? Mbali na USM Alger wananchi, wacha niwasogezee pia Rivers United kutoka pale Nigeria. Hawa nao huenda mnaweza kukutana nao katika hatua ya robo fainali. Rivers United ni miongoni mwa timu ambazo zina deni kubwa la Yanga Afrika. Ikitokea Yanga watakutana na Rivers United katika robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, basi itakuwa ni mchezo wa kisasi kweli kweli. Yanga wanakumbuka vimbwanga ambavyo walifanyiwa na Rivers United kule Nigeria, jambo ambalo linawaumiza sana kwa upande wao. Rivers United walikutana na Yanga ambayo ilikuwa inajitafuta katika mashindano ya kimataifa, wakaitoa, jambo ambalo naamini kwa sasa Rivers United hawana tena mdhaha na wahitaji kukutana na Yanga Afrika hii ambayo wanaiona imekamilika kila idara. Hata wao sidhani kama wanataka kukutana na Yanga hii Rivers United, na waona wakiipeleka Yanga nusu fainali kama watakutana. Wananchi wenyewe mnasemaje? Vipi mletewe huyu Rivers United? Kwa leo naomba niishie hapa, na hizo ndizo dondoo kiasi kutokana na timu ambazo Yanga Afrika lazima akutane na mmojawapo. Jina langu naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports, no bla bla. Tukutane tena wakati mwingine, lakini nikukumbusha kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.